Mumesha mkinyanyasa Wakenya hapo. Wacha muhindi achukue hiyo kitu, advertise kazi rasmi ya fresh, yule mwenye ana qualify apewe kazi hapa pale JKIA. Raila Amolo Odinga, you are the best. Raila ameteseka hapa akipigania shida za hii nchi. Wakenya, hao watu wa mlima wanatulilia hapa. Walikuwa wanasema Raila anaharibu biashara zao na maandamano. Saa ile mtu yao anagongwa, saa ile wanatuambia hapa ati Raila ni mbaya. Wanatuambia ati Raila arudi kwa street. Raila bwana, kula mafuta mzuri bwana. Wakati umefika. Bana Raila, noa kisu bwana, kata keki. Kata keki bila wasiwasi. Baba nakuaminia, kaa hapo. Kitu ile ya pili, Rigathi Gachagua. Kesho ni siku yako mwanangu bwana. Anza kupanga virango mapema, njia ni madhira. Mara hiyo hiyo. Rigathi hatutaki kiongozi anaenda akieneza ukabila kwa hii nchi. Hakuna ati ukifika hata kukata national cake unaanza kusema mabarabara, miradi yote yaenda Mount Kenya. Kabila zile zingine zitapata maendeleo wapi? Makabila zile zingine, sisi tumeishi kwa baridi miaka mingi, watu wa Kambani na Wajaluo na Waluhya. Tukiwa kwa opposition tukipigania nchi, ukienda area zetu ndio ziko nyuma kimaendeleo. Enda pale Central saizi, lami inarudia kwa kitchen ya mtu ya nyumba, stima inarudia kwa jikoni. Na mtu anatuambia hapa ati mmenyanyaso. Nyanyaso nini? Na mkikaa huko kwetu ushago wenye kuna mabarabara. Wa Rigathi kwenda kabisa. Rigathi Gachagua must go. Hatutaki ukabila kwa hii nchi. Hii nchi iko na makabila 47 bwana. Na kila mtu ana deserve kupewa keki yake. Tunalipa ushuru sisi wote. Hawa jamaa wote hapa wanalipa ushuru. Hawa ni vijana wa watu hawana kazi hapa. Tutapata kazi wapi bwana? Rigathi must go for the country of Kenya to prosper. Si tafadhali. Na Kalonzo Musyoka, wacha
Hii mimi ndio nimejua kwa nini Raila Odinga alisupport maneno ya Adani. Kumbe ule mzee alisapotiwa na Adani 2012 akiwa sponsored na hiyo kampuni, na hiyo kampuni ndio ameileta hapa ili tuibie. Mi niliwaambia hapa, mwizi wa kwanza ni Raila Odinga, mwizi wa pili William Ruto.
Mr. Speaker, have a second.
Sababu my friend, sahi the future of our children will go where? If Raila Odinga has decided to make sure that he's going to destroy this country. Mimi sitaki kujua Raila alipigania democracy. My children will not eat democracy. Mimi kitu ambayo nataka kusema namna hii. Saa hii watu wameanza hapa kutuambia ati Rigathi Gachagua aende nyumbani. Mimi nataka kuambia, na mimi nataka kuambia jamii ya Wakikuyu, msipojichunga hawa fisi wawili watawamaliza.
Patrick Mule aka Bulldozer. Aka Bulldozer Patrick Mule. Naomba watu watulie, niwapashe vizuri. Mimi nawaambia hivi, nataka kusema hivi kuhusu hii story ya Adani inaongelewa sana kila mahali. Baba Raila Amolo Odinga is never wrong. Hiyo JKIA saa hii ukienda pale, we kama ni mtu uko na gari yako, uende uombe nafasi hapo ya taxi, gari yako iko hapo ndani, unaambiwa lipa 3 million. Ufisadi umekithiri pale hiyo JKIA. Wacha baba aoshe hiyo puzi imekuwa kwa serikali miaka mingi. Ile Adani akipewa JKIA, Wakenya wengi walifungiwa nafasi za kazi ile JKIA. Ukienda pale unaambiwa toa kitu kidogo. Toa kitu juu makabila ina sheni pale inaweka ukabila. Mkenya ambaye ana qualify kazi pale JKIA hawezi pewa kazi kwa sababu kuna makabila hapa inajifanya hapa ati ndio inatawala. Sasa ile kinaumana wanaona kazi inapotea, wanatuambia tuandamane juu ya Adani. Uongo. Futueni kazi mkwende nyumbani. Mumesha mkinyanyasa Wakenya hapo. Wacha muhindi achukue hiyo kitu, advertise kazi rasmi ya fresh, yule mwenye ana qualify apewe kazi hapa pale JKIA. Raila Amolo Odinga, you are the best. Raila ameteseka hapa akipigania shida za hii nchi. Wakenya, hao watu wa mlima wanatulilia hapa. Walikuwa wanasema Raila anaharibu biashara zao na maandamano. Saa ile mtu yao anagongwa, saa ile wanatuambia hapa ati Raila ni mbaya. Wanatuambia ati Raila arudi kwa street. Raila bwana, kula mafuta mzuri bwana. Wakati umefika. Bana Raila, noa kisu bwana, kata keki. Kata keki bila wasiwasi. Baba nakuaminia, kaa hapo. Kitu ile ya pili, Rigathi Gachagua. Kesho ni siku yako mwanangu bwana. Anza kupanga virango mapema, njia ni madhira. Mara hiyo hiyo. Rigathi hatutaki kiongozi anaenda akieneza ukabila kwa hii nchi.
Hakuna ati ukifika hata kukata national cake unaanza kusema mabarabara, miradi yote yaenda Mount Kenya. Kabila zile zingine zitapata maendeleo wapi? Makabila zile zingine, sisi tumeishi kwa baridi miaka mingi, watu wa Kambani na Wajaluo na Waluhya. Tukiwa kwa opposition tukipigania hiji, ukienda area zetu ndio ziko nyuma kimaendeleo. Enda pale Central saizi, lami inarudia kwa kitchen ya mtu ya nyumba, stima inarudia kwa jikoni. Na mtu anatuambia hapa ati mmenyanyaso. Nyanyaso nini? Na mkikaa huko kwetu ushago wenye kuna mabarabara. Wa Rigathi kwenda kabisa. Rigathi Gachagua must go. Hatutaki ukabila kwa hii nchi. Hii nchi iko na makabila 47 bwana. Na kila mtu ana deserve kupewa keki yake. Tunalipa ushuru sisi wote. Hao jamaa wote hapa wanalipa ushuru. Hao ni vijana wa watu hawana kazi hapa. Tutapata kazi wapi bwana? Rigathi must go for the country of Kenya to prosper. Si tafadhali. Na Kalonzo Musyoka, wacha upuzi, rudi kwa Raila bwana.
Yes, mwambie.
Kalonzo, rudi kwa Raila. Hii kitu mnakimbia kimbia unakiona ni kudanganya masufuria hapa ni uongo. Baba ndiye ataamua ule mwenye atampea sasa tiketi 27 ya presidency. Kwa sababu hiyo upuzi hatutaki. Mimi namaliza kusema hivi kama bulldozer.
Yes.
Vijana tuchukueni kura kwa wingi. Tufuatie baba na Ruto tena 2027. Baba Ruto tano tena.
Tano, number 3.
Sasa hivyo ndivyo kuko. Iko namna hiyo. Naomba mkunywe hiyo kikombe iko chungu namna hiyo. Sisi tumekula tianga kwa street tukipigana hapa na baba. Sasa hata nyinyi mtu wa mlima, kama mtu wenu mnaona ananyanyasa, hata nyinyi andamaneni. Fungeni maduka mkuje kwa street, hata nyinyi muandamane. Si hata saa ile nyinyi mnafinywa ndio mnaanza kutumia sisi vibaya, tuende tukapewa tear gas kwa sababu yenu. Uhuru aliwaambia pale akiwa pale Sagana. Akawaambia Ruto ati oh sijui nini, mkasema mtu yenu ni Ngoroki. Sasa ndio mnaanza kusema Ruto ni mbaya. Na nyinyi mlikuwa sawa tukokera tena tukadhura Ruto. Tukokera tena tukadhura Ruto. Sasa Ruto amekuwa mbaya wapi? Sasa ni miaka mbili. Miaka mbili ya Ruto. Sasa hizi hata nikiweka msichana wa mtu mimba saa hizi, miezi ni 9 kubeba mtoto. Hata sasa ni miezi miwili. Ruto sasa kwa mwaka wa pili kuna miaka 3 ya kupanga nchi. Tulieni. Hata nimeona sukari ya Mumias sasa hivi. Enda kwa supermarket. Sukari ya Mumias sasa hivi imeanza kuingia factory inafanya kazi sasa hizi. Kata ya Ruto na baba. Leo hii mafuta imeshuka leo. Mafuta ya gari ya petroli na diesel imeshuka chini leo. Kwani mnataka maendeleo gani nyingine hiyo bwana? Bwana tulieni bwana, mfinye ile kitu bwana. Tulieni mfinye.
Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kitu ambayo mimi nataka kusema ni hii. Mimi ndio nimejua kwa nini Raila Odinga alisupport maneno ya Adani. Kumbe ule mzee alisapotiwa na Adani 2012 akiwa sponsored na hiyo kampuni. Na hiyo kampuni ndio ameileta hapa ili tuibie. Mimi niliwaambia hapa mwizi wa kwanza ni Raila Odinga. Mwizi wa pili William Ruto.
Mr. Speaker, half a second.
Sababu my friend, sai the future of our children will go where? If Raila Odinga has decided to make sure that he's going to destroy this country. Mimi sitaki kujua Raila alipigania democracy. My children will not eat democracy. Mimi kitu ambayo nataka kusema namna hii. Saa hii watu wameanza hapa kutuambia ati Rigathi Gachagua aende nyumbani. Mimi nataka kuambia, na mimi nataka kuambia jamii ya Wakikuyu, msipojichunga, hawa fisi wawili watawamaliza. Na wana haja na nyinyi. Huyo ni William Ruto na Raila Odinga. Na mimi nawaambia hawana haja na Wakikuyu. Na mimi niliambia Wakikuyu, tafadhalini, 2027 sisi ndio Bantu tumebaki. Na sisi Bantu ndio tunahakikishanga kuwa tunaweka rais. Na hilo si ni wale watu wa kuimba ongea mama Senego. Hakuna mahali wanaweza enda. Na waweze saidia mtu. Mimi nataka kusema namna hii. Tafadhali Wakikuyu, nataka kuambia Wakikuyu, nataka kuambia Wakikuyu, watoto wetu Wakikuyu, nawaomba tafadhali mkuje tuungane sisi Waluhya na Wakikuyu tutengeneze serikali ya 2027. Sababu tusipotengeneza serikali ya 2027, mimi nataka kuambia namna hii, nataka kuambia namna hii, lazima tuungane Waluhya na Wakikuyu tuweke serikali.
By the way, imefika. Imefika.
Hii serikali ya maana hilo si. Mimi nataka kuambia wajui kupiga kura. Na wataimbia tu William Ruto wimbo. Kama walifuata Raila Odinga na ni mtoto wao.
Na wawezi mpitisha, wanamuimbia kule Kibera, ongea mama Senegal na hawezi pita, anaanguka. William Ruto, na kuomba tafadhali, utaanguka na hizi nailo za Nyanza, utaanguka vibaya sana.
Time, time. Time.
Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, tafadhali make sure Rigathi Gachagua hakuna mahali anaenda.
Time.
Protect Rigathi Gachagua. Bila Rigathi Gachagua sisi hatutakuwa bantu, tutamalizwa.
Number two.
Wakikuyu na waomba Wakikuyu, protect Rigathi Gachagua.
No time.
Asante.
Haya, sawa, imetosha.
Asante sana.